Kuna watu wengine wanajaribu kuniambia maneno ati rais, mbona rais anapoteza wakati ati kwenda kuongea na vijana, mbona rais anapoteza wakati kwenda kutafutana na vijana. Mimi nataka niwaambie ya kwamba nyinyi mko na kasumba ya mambo ambayo imepitwa na wakati. This is the moment for the young people of the Republic of Kenya. As President of Kenya, it is a priority for me to engage with 70% of the population of Kenya, the young people of Kenya. From what they do, from the jobs they are looking for, the empowerment they are looking for, it is a priority for me. Kama sio priority kwenu, hiyo ni yenu. It is a priority for me. Nyinyi mnanisikia jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na niko na sababu ya kutosha kupanga haya maneno ya vijana, kwa sababu mumenipatia nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi mambo itakuwa bottom up. Tutaanza na wale wako chini, tutaenda katika kila kijiji, tutaenda katika kila ward kuwaunganisha Wakenya wote, ndio tuweze kutembea safari moja bila kuwacha wengine wetu nyuma. And that is exactly what we are doing, leaving nobody behind. When we said it was going to be bottom up, it was not a story, it was not a slogan, it was a reality. That is why today, as I stand in this podium, we have young people from every ward in the Republic of Kenya. Na leo hii ndio mkutano ya mwisho katika awamu ya kwanza. Nilianza kule Mumias, nimetembea kila mahali na nimezungumza na kuongea na kuengage na vijana kama nyinyi 120,000 kufikia leo, kuhakikisha ya kwamba mambo ya vijana sio mambo ya baadaye, sio mambo ya mzaha, sio mambo ambayo inazungumziwa kwa sababu kazi ingine imekosa. Tunasema mambo ya vijana as an agenda because 60 to 70% of the population of Kenya is young people or are young people, and therefore they are a priority. We cannot discuss the development of our nation without the young people of our nation in the equation. And that is why we are taking time. That is why we have a plan. That is why we have an agenda that is credible, that is demonstrable, that is practical, that is intentional, that is ready for delivery. And that is why we are here in Wajir County. Mimi nimekuwa haja hapa Wajir County siku zingine, lakini leo nimefika hapa kwa makusudi moja, kwa mambo ya vijana na biashara ya vijana wa Wajir County. Vijana hoye! Wajir hoye! Hii city yenu hii, mimi nataka nimshukuru Governor Jiir na wale waliomtangulia kwa kupanga kujenga barabara za lami. Mimi nitakuja niwasaidie sasa kusukuma kabisa mpaka hii town ikae chonjo na ikae kama city. Na ndani ya hiyo najua we have programs. Tumesema tujenge barabara ya kule Eldas mjini, tunajenga barabara ya Griftu mjini, Habaswein mjini, Hadado mjini, Tarbaj mjini. All those roads in the towns, at least between 7 and 10 kilometers, ndio towns zenu ziwache kuwa na vumbi, tuhakikisha kwamba as we develop Northern Kenya, as we develop the main arteries, we are also developing our towns and our cities in Northern Kenya. Mimi nilikubaliana na viongozi wenu hawa walio hapa ya kwamba this year, tarehe 1 mwezi wa 6, ile maadhimisho ya kitaifa ya Madaraka Day itafanywa hapa Wajir, this city ya Wajir. It will be the first time a national day is being carried out in northern Kenya in 62 years of our independence. And we are trying to correct the historical injustices that marginalized sections of our republic in Matters of development, matters of recognition and matters of inclusivity. Kwa hivyo mimi nitakuwa hapa tarehe 1. Wale watu wanazungumza huko kwa pembeni pembeni, nyinyi hamna mpango yoyote, hamuelewi. Na mimi najua, I understand you guys, capacity yenu iko chini. Hii program is too difficult for you to understand. Kwa hivyo endeleeni kuongea huko kando. We are talking about things that are going to transform the Republic of Kenya. Kenya imechelewa kwa sababu for a very long time mambo ya vijana haikupatiwa kipaumbele the way it is, the way they deserve. And that is why we are changing the equation. Wale watu walikuwa kwa mambo mazungumzo baadaye, sasa ndio wako kipaumbele. That's why I am here as President of Kenya to engage with these young people. And for the record, these young people here identified are people who do not have jobs. These people sitting before me here are those whose society may not have favored them. Some of the young people here have not gone beyond primary. Some of them have not gone beyond secondary school. But they are sitting here today with the President of Kenya because they too matter in the Republic of Kenya, because we believe in bottom up. Tunaelewana jameni? Watu wanasema ati rais angekuwa anakutana na mabalozi. Oh, sijui na nani wadosi, sijui nani. Na hawa, kwani hawa si wa Kenya? Kwani nyinyi si wa Kenya? The same way we want to work with others, hata na hawa ambao pengine hawana masomo ya kutosha, hata na wao tunawadhamini. They are Kenyans. They deserve my attention. They deserve the attention of the government of Kenya, and they deserve a credible program that will lift them up so that they too can contribute to the welfare, well-being, progress of the Republic of Kenya. Mnasema tuendelee jameni? Tuendelee na hii kazi? Sikizeni vijana, vile mumeketi hapa, nimeketi na vijana wengine kama nyinyi. Kufikia leo vijana 120,000, kuwaeleza ile mnafanya, maslahi yenu, matakwa yenu ni ya muhimu kwa serikali ya Kenya. That is why I am here. What you are going to do with this money is important to us. Hii ni pesa ambayo tunawapatia, sio mkopo, ni pesa grant ambayo itakusaidia kuinua biashara yako. Leo unapata 25,000. Baada ya muda mfupi tutakuongezea 25,000. Baada ya hapo tutakuonyesha mahali utakopa 100,000, 150,000. Uendelee na biashara yako, ujisimamie, usimamie familia yako na utusaidie kujenga uchumi na taifa letu la Kenya. Vijana muko tayari? Vijana muko tayari? Tuendelee na hiyo kazi. Tushughulike pamoja na nyinyi. That is why I've come here. I have not delegated. Nimekuja hapa na my deputy because this is very important for the Republic of Kenya. It is the reason why this time round hatukuweka mambo ya vijana vile ilikuwa inawekwa wakati mwingine. This time round we have a deliberate, for the first time in the history of the Republic of Kenya, we have a deliberate, intentional, practical plan on how we are going to train the young people, on how we are going to create jobs for the young people, and how we are going to give them opportunities for them to do business, one like the one we are sitting here in Wajir today. Hii Northern Kenya ilipata matatizo kwa muda mrefu. Siasa ya ukabila na chuki na mambo ya ubaguzi ilileta hasara kubwa. Ndio leo tunaanza kujenga mabarabara hapa Northern Kenya. I made a commitment to the people of Northern Kenya ya kwamba ile siasa ya zamani, mtu akitoka Mandera, Wajir, Garissa anaenda Nairobi, ati anatoka huku ati anaenda Kenya. Mimi niliwaambia ile Kenya huko tutaileta, itakuwa hapa Wajir, itakuwa Mandera na itakuwa Garissa, kwa sababu you are part and parcel of the great Republic of Kenya. And what is happening in the rest of Kenya must happen in this Wajir County. Ya kwanza tulisema, na tulisema hiyo mpango na tulifanya hiyo kazi hapa Wajir. Tulisema ile ubaguzi ya zamani ya watu wa Wajir being treated as second class citizens, To be taken through processes, to be taken through vetting, so that they can access their constitutional right of papers and documents for them as citizens of Kenya, constitutional documents. Hiyo madharau, hiyo ubaguzi tunaifutilia mbali. Today, citizens of Northern Kenya are treated equally with all the other citizens of the Republic of Kenya.
Na kwa miaka 60, Your Excellency, our community, our region suffered serious marginalization, serious discrimination, and serious even extrajudicial killing by those who were in power before you. And you have agreed that you will reset the history of Kenya and there will be no Kenya without Northern Kenya. Your Excellency, 2015 na 2016 watoto wetu shule walipewa mass cancellation. Not because they didn't pass, because somebody somewhere, the same Fred Matiang'i na bosi yake walisema we must make sure that this community and this region will not prosper in education. Your Excellency, in 2019, kama Wakenya wengine sisi tukahesabiwa, kwa vile sisi tunazaa sana, tuko na mabibi wengi. My former boss Uhuru Kenyatta, under very strict instruction, working with Matiang'i and Kibicho and the cabal, they decided to cancel the census result for Garissa, Wajir and Mandera. Na huyo mtu anapiga kelele alikuwa DO ya huyo mdosi yangu. So our discrimination is real, is historical, is factual. And I'm very happy today as your minister, as your friend, that you have got the opportunity to reset that history. We will never take it for granted. And we will stand with you. Your Excellency, hapa Wajir, Wagala Massacre, Garissa Gubai, Malka Mari, watu wetu waliuawa na all the successive governments. Under your leadership, mimi na wewe tulienda Tarbaj, one of the epicenter of insecurity. Today, Tarbaj is very secure. The member of parliament has confirmed.
How are you?
Hello, I'm fine.
Uko salama?
I'm Nasteha.
Nataka kusikia.
I'm Nasteha.
Masteha.
Nasteha.
Nasteha.
Yeah.
How are you, Nasteha?
I'm good.
Uko salama?
Yeah.
Pesa umepata?
Yeah, nimepata.
Hebu nione.
Ndio hiyo. Confirmed you have received shilling 22,000 from Nyota Business Support.
How did you apply?
I applied. Kuna rafiki wangu alinipigia. Alikuambia kuna hii mambo ya kuapply Nyota. So akanitumia video ingine like you are ulikuwa unaongea, akanitumia nikaangalia, nika follow up the steps mpaka nika apply.
Oh, alikutumia something yenye mimi nilikuwa naongea?
Yeah. Yeah, through WhatsApp. Yeah.
Ehe.
Then nikafuatilia steps mpaka nikaona sasa, nikafuatilia mpaka nikaambiwa you have applied, sasa niongeje jibu. Then I waited, nikaambiwa you have been selected. Sasa niende my ward na ID yangu huko for training. Sasa nikaambiwa tena niende training kwa nini shule ingine hapo. Then I go there, nikatrainiwa for 4 days. Then afternoon niko hapa with you, I'm here with you today. And I'm so happy.
Asante sana. So, Nasteha.
Yeah.
Unasema hivyo eh? So, sasa uko na pesa.
Yeah.
Kwanza nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Griftu.
Griftu.
Yeah.
Oh, nimeshawahi kufika Griftu.
Yeah.
Eh?
Huko place ulikuwa unasema tutaweka tarmac road huko.
Yes.
Yeah.
Sawa sawa.
Sana tunatarajia ufike siku moja hapo.
Aya. So nikuulize.
Yeah.
Sasa uko na 22,000.
Yeah.
What is your plan?
Now, Currently now, I'm a farmer. I have farm there in Griftu that I plant na nini napimianga huko mboga. Sasa mboga napelekanga huko kwa soko ninunue. Sasa niko na shida moja. Shida ni natumianga generator with petrol for watering my plants. Sasa hapo nikianza kununua hiyo mboga yangu, faida yenye ningekuwa nazo naweza kununua tena petrol ingine. Na niko na worker yenye nimemtoa huko down anisaidia kuplant. Juu mi I'm not professional, sijui, but nimetoa mtu huko.
So, uko na msaidizi wa kukusaidia kupanda?
Yeah. Hiyo pesa ninapata sasa faida, nalipia huyo worker wangu, tena naenda kununua fertilizers and naitwaje, mbegu. Sasa ile faida ningekuwa nayo, naenda na hiyo petroli kulipa hivyo hivyo. For now, sikuwa nafaidika sana, but nilikuwa na provide pia kwa nyumbani. But I would like and I will be happy kama ningenunuliwa na inaitwaje, solar panels. Right now I have 22,000, niongezewe ingine, ninunue solar panels, then I will going to save the money that I used to buy with the fuel. Yeah.
So you want to change the irrigation system to system.
Yeah, irrigation Yeah.
Solar? To solar.
Yeah.
So uko na 22,000, tutakuongezea another 22,000, alafu tutapangana.
Yeah.
Si ndio?
Sawa.
Sawa.
Sawa. And I would like my governor anisaidie pia hapo. Juu I'm still young. Na nataka nisaidiwe ni like nikuwe farmer. Watu wajue like tunaweza plant in here ni Wajir.
So tujue Hata msichana, kijana Anaweza kufanya biashara, anaweza kuwa farmer.
Tusiende huko. pia. Yeah.
So, haya. Hiyo solar sasa huyu Jir amesema atakupanga.
Thank you.
Sawa sawa.
Thank you.
Thank you very much, Nasteha.
Thank
you. Thank you very much. Mpigeni makofi jameni. Pigeni makofi. Unaitwa nani?
Ibrahim.
Eh?
Naitwa Ibrahim Ahmed.
Ibrahim.
Ibrahim Ahmed.
I am Ibrahim Ahmed.
Yes.
Sawa Ibrahim. Mimi naitwa William.
Thank you. Dr. William Samoei Ruto. Yes.
So nikuulize.
Yeah, okay.
So ulijisajili namna gani kwa hii program?
It was back then June. I went to on WhatsApp, I have saw someone advertising. There's a NYOTA project. Then I've applied through *254. Then I've selected business track. I've accepted the terms and condition. Then I finished my application. Then I've received a message that you're going to go for, I've done an aptitude test. Aptitude test. After the aptitude test, then we have been called for a training for 4 days, mentorship from date 26, around date 26 of last month. Now after that, we have gone for the mentorship we have done, and we have given enough food and enough transport.
Very good.
Then we have reached up to here to receive our money.
Very good. So you have pesa ishaingia?
Yes, pesa ishaingia. Yes, confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support on the 12th Mr. 2, 2026 at 2:08 p.m.
Very good.
Yes.
Asante sana. So, okay, uko na mpango gani kwa hii?
Sa mpango, ile mpango mimi niko nayo saa hii, me I was a boda boda rider in the town. Lakini when I was using that boda boda, hiyo boda boda haikuwa yangu. Nilikuwa nimekodesha. Daily nilikuwa nalipa 500. Sasa nilikuwa na make daily kama 1200, 1300 ama 1500 hivi. Sasa nitoe hiyo ya mafuta pia nitoe. Sasa nimeweka pesa kidogo mahali. Sasa niongeze hiyo kama naweza pata bodaboda kama ni second hand hata. Niendelee na kazi yangu.
So ati, hebu rudia hapo, ati unataka bodaboda ya?
Ya second hand.
Oh, unataka kununua second hand.
Juu hiyo pesa sasa ile niko nayo sasa hii.
Umesave, Umesave kidogo.
Hiyo nimesave kidogo.
Sasa utaongezea hii.
Nataka niongeze hii.
Yes.
Sasa ninunue kama bodaboda second hand, niendelee maisha yangu ili nijitume kimaisha sasa.
Very good.
Kama hustler. Sasa nilikuwa najua wewe mtu wa ukweli, sasa ndio umetufikisha mpaka hapa.
Yes. Sawa, Ibrahim. So bodaboda ambaye umekuwa ukitumia si yako.
Haikuwa yangu.
Ni ya mtu mwingine.
Ni ya mtu mwingine.
So how much unatengeneza kwa bodaboda kama pesa ngapi kwa siku?
Kwa siku ukitengeneza vizuri, ukiamka kutoka 6 mpaka saa 4 usiku ukifanya kazi vizuri, kwa hii jua ya Wajir, unaweza tengeneza hata kama 1500.
Yes. 1500.
Lakini kwa taa 500 ya mafuta unaweza tengeneza 500.
Okay. So
kama unatoa 1200 kulingana na hiyo siku ile Mungu amekupea.
Okay. Very good. So hii Mimi na wewe tutakutana nyuma ya tent. Nione umesema unataka kununua second hand.
Lakini
Mimi nataka kuona badala ya kununua second hand, nataka tununue mpya.
Thank you.
Hiyo gap.
Thank you very much. Thank you very much.
Hiyo Hiyo gap kama unasema uko na kama pesa ngapi sasa hii?
Thank you very much. Sasa hii niko na kama 20,000.
20.
Sasa
So hapa uko na 20 ingine. Sasa tufanye hesabu ndio nikujazie ndio upate mpya.
Hata ningeshukuru. Nimepata fursa ya kumuongelesha rais. Ungenipatia mpya pia ningeshukuru.
Haya, acha tutaongea nyuma ya tent.
Sawa.
Nitakupanga.
Sawa.
Si ndio Ibrahim?
Sawa, asante sana.
Asante sana. Mpigie makofi Ibrahim. Thank you very much my friend. Nakutakia heri. Sasa wewe, kuna vijana wengine hawakupata nafasi kama wewe, unawaambia nini?
Sana mwambia si kuna ile job experience. Sawa, wanaweza apply waifunze hiyo uende hiyo internship skills. Sawa, ipate pia waendelee, kama hata ni kupata skills kama plumbing, si wanaweza endelea maisha sasa. Wakisonga wakitengeneza daily pesa.
So unawaambia bado kuna program ingine?
Bado kuna program nyingine. Wale hawakubahatika ni Mungu tu ndiye imefanya hivyo, haikuwa ubaguzi imetoka mtu yeyote.
Ni bahati tu.
Ni bahati ya Mungu tu
Na bidii ya Mungu na vile Mungu amesema.
Na William Samoei Ruto tumetuleta hapa.
Haya. Bas, mpigeni makofi Ibrahim. Thank you very much Ibrahim. Kuna muungwana hapa. Hello boss. Ni aje? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Abdullahi.
Yes.
Okay, Abdullahi.
Naitwa Abdullahi Mohamed.
Okay. Unatoka dunia gani?
Nimetoka Wajir East. I'm from Wajir East, yes.
Wajir East. Town, city yako inaitwa?
Niko tu hapa Barwako. Barwako.
Oh, Barwako.
Yes.
Okay. So how did you apply? Nieleze.
Nimebonyeza *254#, then nimeenda kwa business support and that is how I applied.
Okay.
Yeah.
So pesa imeingia tayari?
Imeingia, ndio hii.
So which category did you use? Kwa hiyo kujipanga hapo ndani.
Wakati wa application?
Yes.
Application nimeapply alafu ikanipata tu, nimetumwa training.
Yes.
Alafu nimefanya training ndio saa hizi zimeingia pesa.
Okay.
Sasa.
So pesa iko tayari?
Iko hapa, confirmed you have received 22,000 from NYOTA Business Support. Yes.
So unapanga kufanya mambo gani na hii pesa?
Tunakuanga na group ya vijana, tunafanyanga decorations ya events. Tuko na tent, tulikodesha mara ya kwanza, lakini saa hizi tuko na yetu personal tukanunua. Sasa hiyo tent sasa tuko na vijana wenye around 10, tunatumanga like tukiitwa harusi fulani, bola fulani, tunatuma 5, wale 5 wengine tunatuma mahali ingine. Sasa wanafanya decorations ya harusi. Tuko na logo yetu, hivyo hivyo tunafanya.
So ni biashara ya events.
Events, eh. Sasa tunataka kununua hii. Tununue boda moja.
Sasa hii 22,000 inaweza kukusaidia na nini?
Saa hizi tunataka kupata boda yenye inatufikisha haraka. Tukiitwa mahali tunataka kufika haraka. Hao vijana almost 3 tupeleke mahali wafanye hiyo kazi, 3 wafanye mahali. So jioni sasa wakuje na pesa wote, tupige hesabu ile ya account ile ingine.
So what are you going to do with this 22,000?
Tuko na ingine tunataka kukusanya pamoja alafu tupate boda moja ya for local transportation ya vijana hawa wenye wanafanya decorations ya events.
Ya hii group. Ya hii group yako ya watu 10.
10. Wale wanafanya decorations tunapeleka bola fulani waende hiyo wafanye hiyo decorations. Now transport and traveling is a problem.
Ndio iko shida hapo kidogo.
Sasa tunataka kununua boda moja yenye inatupeleka.
Okay. Kwa hii 20,000 unaweza kuweka deposit upatiwe bodaboda uwe unalipa polepole. Unajua hivyo?
Sawa, iko sawa.
Unajua hivyo? Ama ungeona kwa sababu nimekutana na wewe nikupange.
Ipo nipange tu.
Eh? Nikupange na boda. Eh? Na boda boda.
Nashukuru.
Haya, niko na kijana ananifanyia kazi wangu ule kijana, huyu kijana ndio deputy controller wangu wa kule.
Okay.
Huyu muungwana anaitwa Abdullahi.
Abdullahi. Yes.
Anasema group yake tukiwapanga na boda hii pesa ataweza kuongezea.
Boda.
Hawa ni watu wa kupanga events.
Asante sana.
Sawa Abdullahi?
Asante sana.
Tapangana na huyu.
Okay.
Sasa nikuulize, katika hiyo group yako Wewe peke yako ndio umepata hii?
Wale wengine sasa wanataka kujaribu next time.
Oh, next time.
Sasa, yeah, next time. Sasa like hawakupata messages.
Walijaribu?
Walijaribu, hawakupata.
Lakini hawako.
Mimi ndio nilikuwa na bahati.
Ulipata bahati? Si pengine hiyo bahati ndio imekufikisha hapa, ndio hata wao wabahatike.
Kabisa, leo watakuwa na furaha wakipata sasa.
Sasa hii
tumepata boda, watafurahia sasa wote.
Boda boda itakuwa yako ama itakuwa ya group?
Itakuwa ya group.
Ya group.
Kwa sababu ni wenye walijaribu, wali register UDA party kwa ground wakati ya 20 20.
Pongezi. Asante, asante. Haya.
Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, Waziri wa Ushirika, Mheshimiwa Salim Mvurya, Waziri wa Afya, Dogo PS Mangeni, wajumbe wote, tumkaribishe kwa makofi. Huyo ndio PS wa Mahasi.
Abraham Kithure Kindiki, ruhusu nikisimamia katika hizo protocols ambazo 520 ambao wameweza kuwapatia hawa vijana wetu katika taifa letu la Kenya. Mheshimiwa Rais, tungependa kukushukuru kwa ya Mandera, Kenya mzima ambao walijitokezea vijana katika Tui Business Support 12,000.
Unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Halima. Halima, pesa iko tayari?
Imeingia.
Imeingia? Hebu nione. Ndio gani hii? 22,000 NYOTA, 3,000 imeenda kwa saving. So, Halima, kwanza unatoka wapi?
Natoka hapa Waaberi, Wajir.
Okay. How did you join this program? Ulijiunga namna gani?
Niliona kwa internet. I have just dialed *254. So nilichagua business support. After that, niliitwa kwa training, nikaenda, nilifanyiwa validation. After validation, nilienda kwa training. After the training that is how I get the money.
Okay. So ulienda training ya siku ngapi?
Training ya siku 4.
Siku 4. Hiyo masomo ulipatiwa pale kwa training, ilikusaidia kwa mambo ya biashara?
Eh.
Was it relevant? Very good. Sasa uko na pesa, mpango yako ni gani, Halima?
Nataka kuanza biashara ya duka. Biashara ya duka.
Biashara ya duka.
Eh.
Unataka kuianzisha ama kuna yenye uko nayo unataka kupanua?
Hapana, sijaanza, nataka kuanza saa hii.
Sijaanza. So saa hizi ndio unaenda kuanza?
Eh.
Na hii 22,000.
Eh.
Umetafuta mahali utaenda kufanyia hiyo biashara?
Nimetafuta, nimeshapata mahali ya rent.
Oh, tayari umejipanga?
Eh.
Mpaka umelipa rent?
Sijalipa.
Okay, Okay.
nimesema nitalipa kidogo kidogo. Vile
rent, umepiga bei ya rent ni kama pesa ngapi?
Rent ameniambia ni 3,000 per month.
2,000.
3,000 per month.
3,000 per month. So unalipa rent, alafu hiyo ingine, what business do you want to do?
Nataka kuanza business ya kiosk.
Oh, ya kiosk?
Yes.
Ile dash?
Yes.
Ehe. So unataka kuuza nini kwa hii dash?
Sasa nataka kwenda kesho kwa soko, nione vile nitanunua na hii pesa. Lakini ni kidogo sana.
Very good. Haya, tupigie Halima makofi jameni. Thank you very much, Halima. I wish you well.
Asante, Rais wetu.
Sasa tunakupatia 22,000, alafu tutakuongezea another 22,000, alafu tutakuambia mahali unaweza kuchukua another 50,000, alafu 100,000, wewe usukume kazi na tutatembea na wewe.
Karibu. Asante sana.
Thank you.
Tumeshukuru.
Thank you, Halima. Thank you very much.
Vijana hoye! Mko tayari? Nyinyi mmeona rais analipa pesa kwa hapa barabara tu. Umeona? Si umeona? Pesa mnapata taslim kwa hapa, rais mwenyewe anasema nyinyi lazima mpate vijana. Si umesema huna pesa? Na nataka vile mtafanya, mkipata hiyo pesa, msikulie na miraa na usikule na kamari. Si ndio? Mnafanya uta, mnatoa hiyo pesa, mnafanya groups ya watu tano tano, 10 10, saa hiyo itafaa biashara, si ndio? Kwa hivyo tunasema rais wetu Mheshimiwa Dr. William Ruto, kwa niaba ya watu wa Wajir, nikiwa senator ya Wajir, tunasema asante sana my brother. Nashukuru sana, umetuonyesha ya kwamba we are Kenyans. You are Kenyans. Mseme we are Kenyans. Semeni kwa sauti kubwa. We are Kenyans. Ni wale ambao kina Gachagua na wale ambao wako na shaka ya kusema ya kwamba sisi ni wananchi, ni wenye nchi, si ndio?
Tunasema asante sana Mheshimiwa Waziri, I mean Rais.
Tukitoka hapa tunaingia sasa kuanzia next week ile mentorship ya 2 months. Kutoka hapo sasa tutarudi tena class tutrainiwe vizuri, alafu tena tukuje tuwapatie hizi pesa zingine za 20, the remaining 25,000. Mheshimiwa Rais, kuna vijana tayari wanatuuliza when are we getting the second disbursement, na kwa vile leo ni siku ya mwisho kwa hii cycle ya kwanza, ni kuambia ya kwamba nchi yote vijana kutoka all the 1450 wards, we are going into mentorship period of 2 months. Tuna wataalamu wako huko kwa grassroots, watatembea na nyinyi hapa na pale. Mkitoka pale mnakuja tena training, alafu tunakuja tena tunawakabidhi hizo pesa ambazo zimebakia. Then kutokea hapo tena tunaenda awamu ya pili ya mentorship, alafu from there then we'll connect you to more opportunities.
Safari hii ya project ya NYOTA, Your Excellency, pia ilikuwa inahitaji kidogo hawa vijana wajukumike. Hawa vijana, Your Excellency, walichaji simu zao, wakachukua simu zao, wakaweka *254#, wakaweka imani na wakafuata instructions na wakaenda training na wakatoka training. Leo wamekuja hapa, Your Excellency, ili wapange waweze kurudi nyumbani wakaanzishe biashara, Your Excellency. Na Your Excellency, nataka nikupongeze zaidi kwa sababu project hii ya mradi wa NYOTA katika historia ya taifa la Kenya imeondoa ubaguzi katika miradi ambayo ilikuweko kusaidia vijana wa taifa la Kenya. Na nitatoa mfano mmoja peke yake, Your Excellency. Vijana hawa ambao wamekaa hapa leo, vijana wale wa Garissa na wale wa Mandera na wengine wengi zaidi, Your Excellency, kwa sababu za imani na sababu nyingine, labda miradi ambayo ilikuwa designed huko nyuma, walikuwa kidogo wako na hofu ya kuishiriki kwa sababu ya limitations pia ya maneno ya imani. Lakini hii mradi wa NYOTA, Your Excellency, ukasema kwamba hutoi mkopo kwa vijana, wewe unatoa pesa ambayo ni grant, ni bure kwao, wakajipange wafanye biashara. Na Your Excellency, ishara ya kwamba hao wamekaa hapa leo ni kwamba wako na utayari wa kuifanya biashara. Na mimi nataka niwaombe ndugu zangu, President ametimiza jukumu lake, ametupanga. Sasa ni jukumu letu pia sisi tujipange.
Huu mpango wa Kazi Majuu ambao unaendelea vizuri sana ni mpango ambao Mheshimiwa Rais ameulete ndio vijana wote ambao hawapati kazi hapa waende ng'ambo. I wanted to clarify something. Mmesikia fununu hawa watu bila mpango wanaongea kwamba ati tumetuma vijana wakapigane kule ng'ambo. Huu mpango wa serikali haujamtuma mtu yoyote kwenda kupigana kule ng'ambo. Hakuna hata kidogo. Kuna watu ambao wamejipeleka kule ng'ambo, wanadanganywa na watu ambao hawako katika mpango wa serikali, wana travel na visitors visa, hawaendi katika mpango wa serikali wa Kazi Majuu. Wanajikuta kule, wengine wanajipeleka kule na tamaa ya pesa, wanajikuta kwa shida. Nawahimiza nyinyi wote, wakati unapata kazi kule nje, kabla hujaenda, angalia mtandao wa National Employment Agency. Uangalie kama hiyo kampuni iko hapo, uangalie kama hiyo kazi iko hapo, uangalie mambo yako sawa. Nawahimiza wazazi wote, tafadhali usikubali mtoto wako kwenda ng'ambo kabla hujachunguza kama huo mpango uko ndani ya mtandao wa serikali. Ama unipigie simu katika ofisi yangu, namba ya serikali ni 1800 222226663. 1800 2222223, 66. And we will clarify to you. Ndio ukienda ng'ambo unafanya kazi ambayo ni nzuri sana, unatengeneza pesa kwa mfuko, unarudi hapa tunaendeleza maendeleo. And we thank the president for such a brilliant idea. Wakati alikuwa anaomba kura, Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba siku moja mtoto wa maskini na tajiri watakaa meza moja. Na unaona mpango huu ni kuendeleza mambo kama hayo. You know, there are very other people in this country who are very small-minded. But I'm very proud of our president because he is not tribalistic, he's nationalistic. He's not myopic, he's far-sighted. He knows what this country needs. Kuna watu wengine hapo, kazi yao ni kelele tu, kelele tu with no agenda. Hata mmoja wao ametoka pale Ukambani, jirani yangu hapo Ukambani. For 40 years, hajajenga hata barabara kwa nyumba ambayo alizaliwa. Hana maji, hakuna stima, ni vumbi tupu. If you've been in government for 40 years and you cannot even build a tarmac road to where you are born, you cannot have water in the house of your village or your mother, You cannot even put power. How can you run a country, for heaven's sake? Sisi si wajinga. Jambo la pili ni hili.
Hivyo vijana, mkiwa hapa, vijana wa sehemu ya Wajir, najua kuna wengi wenu ambao hapo mbeleni miradi kama hii nyinyi hamkupata nafasi kwa sababu moja hadi nyingine, lakini rais wetu alipoleta mradi huu na nyinyi mkachukua simu hatua kwa hatua, na leo mmefika hapa, mtaweza kupata pesa zenu, pesa ambayo utatumia kutengeneza mambo yako ya biashara. Wakati rais anazungumzia kuwajumuisha Wakenya wote kwa maendeleo, anahakikisha kila sehemu ya nchi, haswa zile ambayo imewachwa nyuma, sasa nao wanaweza kushiriki katika ujenzi wa taifa. Na ndio maana Northern Kenya na sehemu zingine ambayo ilikuwa marginalized, wakati huu tunaona sana rais ameshughulikia kila Mkenya. Lakini tunajua kuna wale wachache ambao wana mazoea ya wao kwa wao. Kuna wale wachache ambao hawawezi kutambua matatizo ya Wakenya wengine. Ndio maana wanazungumzia, wanaweka press conference kule Nairobi kukejeli na kudharau Wakenya wengine. Sisi tunawaeleza sasa ndio tumefika kwa meza ya maamuzi na hatutoki tena. North Eastern, kila sehemu ya pwani, sehemu ya Kenya, kila Mkenya ashiriki kwa maendeleo. Tuwapuzilie mbali wale ambao walishindwa na kazi. Si unasikia wengine walikuwa naibu rais akashindwa na kazi, leo ndio anachukua nafasi ya kupeana lecture ya mambo ambayo yeye mwenyewe hawezi kutekeleza. Kwa hivyo mimi nawaomba vijana tushirikiane. Mbali na mambo ya business support, tuko na sehemu nyingine ya on the job training ambayo mtaenda tu kwa simu. Wale ambao hawako kwa huu mradi, utaenda kwa simu yako 254. Safari hii hautachagua business support, utachagua OJE. Na kufikia leo, Your Excellency, kwa mambo ya application ya OJE ama on the job experience, tuna vijana 880,000 ambao wamefanya application. Vijana hoye!
Nyinyi vijana mna bahati kubwa sana kupata nafasi hii, na hii nafasi muitumie vizuri sana, kwa sababu mmepewa kazi. Kupewa biashara ni kupewa kazi, ni kazi. Biashara yako ikinawiri, utaandika wengine. So utumie nafasi hii vizuri sana, na sisi kama wizara tuko hapo kutembea na wewe hii miezi 6 na zaidi, tukiendelea mbele mpaka tuone ya kwamba wewe unafaulu biashara yako. Nataka nichukue nafasi hii ya kipekee kwa sababu tumefika kilele ya kupeana pesa raundi ya kwanza, ya rais kupeana pesa raundi ya kwanza. Nataka niwashukuru wale ambao tumetembea nao, haswa wale viongozi wa NGAO kuanzia regional commissioner kufika kwa assistant chiefs. Hao wametusaidia kwa mambo ya vetting na kuona ya kwamba nyinyi mmefika hapa, mnarudi nyumbani. And fortunately, Your Excellency, we have not had any incident, ugly incident, when we involved members of NGAO. Ya pili, nataka niwashukuru PSs ambao walienda kwao na wakatusaidia kwa mambo ya vetting, ndio nyinyi mkapata nafasi ya kuja hapa siku ya leo. Na wale wote ambao wanahusika, nataka nimwahakikishie hii safari ambayo rais ameanzisha, tutatembea na nyinyi pamoja, na mkiwa na shida yoyote, tuko tayari kusaidiana. You must be successful and you must be happy. You are all Kenyans. All Kenyans are equal before the Constitution of Kenya. You are all equal. And that's why you are given all of Equal opportunity, all youth of Kenya. Keep it there, na mjue ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto ni two, nione two term, nione two term, nione two term.
Mheshimiwa Rais, hapa Wajir mwaka uliopita ndiye ulitia sahihi stakabadhi ya kuondoa ule utaratibu ulikuwa unatumika hapo awali wa vitambulisho ambao ulikuwa unabagua vijana kutoka North Eastern kwa misingi ya kieneo na misingi ya dini. Leo vijana wa North Eastern wanatumia utaratibu wa kawaida kupata vitambulisho, ile utaratibu ambayo inatumika na vijana wengine katika taifa la Kenya. Ni kweli, si kweli? Rais Ruto ni fire, si fire? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kwa miaka mingi sehemu hii imekuwa nyuma kimaendeleo, lakini kupitia uongozi wako tangu ukuwe rais, ndio sasa tumeanza program ya ujenzi wa barabara ambazo ni barabara za kaskazini mashariki, moja ya hizo barabara ikiwa barabara ya kuunganisha Isiolo na mji wa Mandera ikipitia hapa Wajir. Ni kweli, si kweli? Hiyo barabara inajengwa na vile rais amesema, inatoka Isiolo ikuje Kulamawe, ikuje Modogashe, ikuje Samatar, ikuje Habaswein, ikuje Wajir, iende Tarbaj, iende Kotulo, iende Kobo, iende Elwak, itoke Elwak, iende Gare, itoke Gare, iende Rhamu, itoke Rhamu mpaka Mandera. Rais Ruto ni fire, si fire? Ni noma, si noma?
Hey, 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 hey. Ikae juu. Wajir Nyota. Wajir Nyota.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Thank you. Thank you. Thank you.
Dele, dele, ya, dele. Waka. Ahe.
Thank you.
Takbir, sitaki kunyongwa na wazee. Unajua sifai kugusa. Sifai. Namba yako ni 07. Wapi makofi? Wewe ni moja ya kila. Umesikia hii raha throughout.
Wote, ongea hiyo.
Waxaan dhahay dadka ka faa'iidaystay barnaamijkan.
Beneficiaries.
Soo imaaday inaa caawiso, gacmaha qabato.
Tunaomba ukae kule nyuma. So be on standby, but before that,
tuko na Wajir Dance Group.
We are very proud to our president, Dr. William Ruto. Future. He has invested in our future. If we open business skills for us, tuseme, my name is Abdullahi Mohammed.
Wewe ni mwalimu wa vijana.
I used to listen your
Fire si fire. Karibu.
Wajir hoye! Wajir ni fire, si fire? Nyota ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Wacha nione salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Ala, kumbe nyinyi mmeamua. Nyinyi mko katika hii two term. Ala, na sio mchezo. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term. Hey, hii ni serious.
Your Excellency, we have talked about marginalization. We have discussed sessional paper number 10 of 1965. The things you are doing in Northern Kenya, yale maendeleo unafanya, ile barabara ambayo juzi ama ilikuwa ni jana ulisimamia pale katikati ya Kulamawe na Modogashe, ile yenye imeanza hapa ikiendelea upande ya Mandera, the promises which you have made, which I know you will repeat here, of fixing our airport and our roads, our inner roads, the electricity, that has been the single largest antidote to sessional paper number 10 of 1965. It's your actions day by day action by action, that are reversing the 60 years of marginalization, and we want to thank you for it. Na nataka kumwambia Rigathi Gachagua, sisi kama viongozi tunajua Mheshimiwa Rais cannot bring 49 rivers here. Mheshimiwa Rais cannot change where Aberdares is. But Mheshimiwa Rais and the leadership are doing everything they can to change the lot here. Nataka kumweleza yeye, hii imeenda. Hii imeenda. Sisi hii imeenda. Hii ni ya Ruto. Hii ni ya Mheshimiwa Ruto. Wangapi wamekubaliana na mimi hapa? Wangapi wamekubaliana ni two term? Two term. Ajaribu nyingine, hii imekwenda. Asante. Thank you very much. God bless.
Rais, iko wakati tumekaa na wewe katika hii uwanja usiku. Wakati huo tumekaa hivyo, mimi na wenzangu na wengine ambao wamekuunga mkono, tumekuwa na imani na wewe wakati huo, na saa hii umedhihirisha ukaja kuja kuwasaidia wa vijana waanze biashara. Kwa hivyo asante sana, na sisi pia tuko na imani na wewe mbeleni, na hata sasa watu wote wamekuwa na imani na wewe. Na mtu yeyote ambaye anazungumza akisema uongo dhidi ya rais na uongozi wake, tunawalaani watu hawa, na imani yetu inazidi kuongezeka kwa rais yetu na hii serikali inaongozwa na William Samoei Ruto akisaidiwa na naibu wake Profesa Kithure Kindiki.
Si unajua leo ni siku kubwa sana katika historia ya Wajir, si ndio? Mnaona rais hapa? Mnasemaje? Si Ruto ni fire? Wangapi wanasema Ruto ni fire? Ruto ni fire. Kindiki ni fire. Na Keynan. Haya, Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutuleta siku ya leo hapa. Sisi tunakushukuru, wa vijana hawa wamesaidika. Kuna wengine wanadharau NYOTA, lakini mimi kama mzee, NYOTA ndio nguzo ya kubadilisha maisha ya wa vijana ambao hawana kazi. Tunakuomba hii iwe ya mwanzo na iendelee, wasaidike ili pia wajisimamie.
Leo mimi niko hapa na niko na furaha kubwa sana, Your Excellency, because I am seeing my daughters and sons are benefiting from NYOTA. Na kwa hiyo najua hao watu ukiona hapa na vile PS alisema hawa ndio walikuwa wengi ambao walijiandikisha, inamaanisha ya kuwa hawa wanajua biashara. Na kuna wale wanapigana na sisi kwa Kenya huko, kwa nini, why we are so aggressive na kwa nini tunataka kufanya biashara.
One, pesa mfukoni. Haya, tutizame runinga tuone kwa video maelezo ya vile hiyo.
To access capital Before one, dial *254#. Select NYOTA Projects. Select Track. Select Business Support. You will receive a confirmation message that the funds for your business have been sent to you. Kuza, imarisha, endelesha vijana.
Mambo sasa ndio hapo. Sasa wakati tunangojea pesa iingie kwa masimu zenu, mimi nataka nimuulize gavana wetu Mheshimiwa Jane Abdullahi, as many those who have been identified, and we have a second and a third.
Vile wewe umewapatia pesa, mimi na
Aya, aya, asante sana. Tafadhali tunaweza keti. Wajir hoye! Wajir hoye! Wajir mambo? Asalamu alaikum. Bas, mimi kwanza nasema nimefurahi sana kufika Wajir kwa mara nyingine tena. Nasema asante sana, mumekuja kwa wingi kutukaribisha hapa Wajir. Nataka niseme pongezi kwa hawa vijana mliojituma. Leo mumefika hapa baada ya safari. Mulianza *254#, si ndio? Safari si ndio ilianza hapo? Ama mulianza wapi? Wapi? Hapo kwa *254# ndio mumefika hapa leo. Mimi nasema pongezi kwa kujituma, my friends. Jipigieni makofi. Nyinyi ni mashujaa. Unajua Waswahili wanasema hayawi hayawi huwa. Leo tumefika hapa.
Ujenzi wa Wajir Stadium uweze kuanza rasmi. Tusonge kidogo.
Sir, this is the artistic impression of how our stadium will look like once we are done with it. Sir, we are planning to implement this within 3 months so that by May we should be able to complete the stadium. This is the football pitch, and then we have the 8 lanes tartan track around the football pitch. Thank you, Excellency.
Okay. How many
Muziki kule tafadhali. Switch off the music. Tafadhali mtu aseme muziki uzimwe huko. Rais sasa atavunja ardhi, achote mchanga, aweke kwenye lori. Ndio hiyo tayari. Amechota mchanga Mheshimiwa Rais, amevunja ardhi ya Wajir Stadium, ameinua na kwa ustadi sana anainua zaidi. Anainua zaidi na kupeleka aste aste. Na kisha anaumwaya pale kwenye lori. Wapi makofi ya Mheshimiwa Rais? Tumpe makofi tafadhali. Pongezi Mheshimiwa Rais.